اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa tarakkana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi. Amma ba'd. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada nyingi za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wapenzi watukufu, baada ya shukurani hizo tupo katika mwendelezo wa hadithi zetu. Ndugu yangu, kabla tujaingia katika hadithi katika kitabu chetu cha 40 Nawawi, hadithi hii ni ya 15. Watukufu wa Islam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ikifika katika miezi hii, ilikuwa akianza kufunga mkanda. Alikuwa akianza kufunga mkanda, sio kana kwamba anafunga mkanda wa nguo yake, bimaana alikuwa akijifunga mkanda katika amali, alikuwa akizidisha sana. Ilionekana alikuwa akifanya sana ibadati, ilionekana akikithirisha sana, mpaka kuna baadhi ya miezi ilikuwa akifunga sana kiasi ambacho alikuwa akifunga mpaka anafunga saumu, watu walijua kwamba huyu la yaftiru yasumu. Alikuwa anafunga mpaka watu walikuwa wanadhani la yaftiru, hafuturu huyu bwana, hatafungua. Hasan katika mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alifunga mpaka watu wakasema Mtume anaweza asifungue akamaliza mwezi wote. Hii yote ilikuwa ni katika kujisogeza katika kukaribisha mwezi adhimu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambao ndani mwe kuna ghufir, kuna msamaha wa mazambi katika mwezi huo na itqu minan nari, mtu kuachwa na moto wa Jahannam. Kwa ajili hiyo na sisi tukaamua tuendeleze mwendelezo wetu wa kitabu chetu cha 40 Nawawi. Humu ndani mwe kuna vitu vingi tunajifundisha kwa kupitia miezi hii, tunajifundisha kwa kupitia haya majambo, ndugu zanguni wapenzi watukufu. Hadithi tunaisoma hapa ni hadithi ambayo ameipokea nani? Abu Huraira, Abi Dharr. Abu Dharr amepokea hadithi hii wa an Abi Dharr Jundub bin Junada wa Abi Abdurrahmani Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhuma. Wote hawa wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wawiradhi an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, amteremshie rehma na amani huko alipo mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema kipenzi huyu wa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Rasulullah, ittaqillaha haithuma kunta, yani kokote kule ulipo basi jitahidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Popote utakapokuwepo jitahidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atbi sayyi'ata hasanata tamhuha, jitahidi sana kufatilizia wema ubaya. Wa atbi'i sayyi'a, ufuatilie ubaya ulioufanya, alhasanata, kwa kufanya wema, tamhuha, litafutwa lile jema kwa ule, utafutwa ule ubaya kwa huu wema ambao umeufanya. Yani ni vipi kinachokusudiwa katika hadithi hii? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba umefanya kosa, mathalan nachukulia labda umefanya kosa gani? Labda Nichukulie kosa lile ambalo linalohusiana baina yako bainaka wa baina Allah, baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Imetokea emergency, umefanya labda zina mathalan, umefanya uzinifu, basi unachotakiwa kutafuta wema gani mkubwa utakaofanya Ili hili lipate kufutwa kwa wema huu nitakaofanya. Moja, kujikithirisha kufanya sana istighfar. Pili, kutoa sana sadaka, kujitahidi kufanya wema ambao unajua ukubwa wa wema huu kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, basi litakuwa hili litakuwa ni lenye kufutwa kwa sababu ya wema huu ambao nimeufanya. Yani fatilizia kosa lako kwa wema. Ukikuta umefanya baya, basi jitahidi kufanya wema maradufu ya ule ubaya. Jitahidi kufanya wema maradufu ya ule ubaya ulioufanya. Aidha in kana dhahiran, ikiwa upo dhahiri, au sirra, au upo kwa siri, basi ukiona umefanya tukio kubwa la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta kitu gani cha wema cha kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, alafu ishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Yani ishi na watu kwa tabia njema. Na ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, ukitaka kuishi na watu tabia njema, yale maovu yao yote wanayokufanyia wewe yageuze kuyaona mema. Sikusudii kwamba uovu unaofanya wa maasi wewe ugeuze kuwa wema, la hasha. Yale mabaya wanayokufanyia wewe, mfano mtu amekutukana bila sababu, alafu wewe ukakaa kimya, alafu wewe ukaona yule kanitukana, inawezekana na mapungufu tu ya akili yule, kama angekuwa yuko timamu na kafikiria asingenitukana, mi wala sishughuliki naye. Yani bado unampa udhuru wa matusi yake. Yule kanidhulumu, itakuwa inaonekana yule afikirii kwamba kuna jahannam, inahitaji nikampe nasaha. Kwanza nimemsamehe, alafu pili nimemsamehe kwa alichokifanya, halafu pia anahitaji kupewa nasaha. Inawezekana ajui uzito wa moto wa jahannam. Yule kanifanyia kadha, inaonekana kwa sababu yani wewe unampa udhuru kila penye ovu analolifanya au ubaya anaokufanyia wewe, wewe unampa udhuru wa ubaya wake. Ndio pale Mtume sallam anasema peaneni udhuru zaidi ya mara 70. Yani mtu akikosea pewa udhuru zaidi ya mara 70. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiishi hivyo, basi utaishi na watu kwa uzuri, utaishi na watu mpaka watu watakuona kana kwamba wewe huna shida, wewe wanakuona kwamba wewe huna matatizo, huna nini. Kumbe kuna mazito makubwa wewe umeyastaamilia, lengo upate kuishi na watu kwa maisha yaliyokuwa mazuri. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, ishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba haya majambo tunayoyazungumza, lengo na makusudio ni kufahamishana hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anasema huyu Jundubi ibn Junada na huyu Aba Dharri Abdurrahmani Muadhi bin Jabari pia wanasema Mwenyezi Mungu wote hawa wawili awawie radhi Allah subhanahu wa ta'ala, awawie radhi kutokana na hayo majambo ambayo wameyachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutufikishia. Wanasema ittaqillaha haithuma kunta, yani mche Mwenyezi Mungu popote pale utakapokwepo. Wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha, na ufatilizie majambo yale yaliyokuwa mazuri, majambo mabaya. Mfano una majambo mabaya umeyafanya, basi jitahidi mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano kufanya jambo lililokuwa zuri, basi lile baya litafutwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, na uishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema, sio mtaani watu wa kusema kwa ubaya, fedhuli yule, mwanga yule, mchawi yule, muuaji yule, mwizi yule, jambazi yule, kadha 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 kadha, mzinifu yule, mchukua wanawake za watu yule. Basi mabaya yote wapewa wewe. Hii utakuwa ni mtihani mzito ndugu yangu. Wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Watu wakufanyia ubaya wewe wafanzie wema, watu wakikutukana wewe wasemee vizuri. Ndugu yangu mtazamaji, ukifanya hivyo itakuwa ni sababu ya wewe kwenda kukutana na kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Jannatul Firdausi. Hadithi hii aya ameipokea Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun, hadithi hii wamesema hadithi hii ni nzuri. Wa fi ba'dhi nusakhi hasanun sahihun, na hadithi hii katika baadhi ya wapokezi wengine wanasema kwamba hadithi hii hasanun sahihun, tena si nzuri tu, bali pia hadithi hii ni hadithi sahihun, wala haina shaka ndani mwe. Ndugu mtazamaji, fuatiliaji wa Maalim Shabani, chukua haya machache tuyafanyie kazi, tuyafatilizie maovu mabaya kwa wema, Na tuishi na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri, na tusameheane pale ambako tulipokoseana, na tusemeane vizuri pale ambako tunapokwazana. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, chukua haya machache uyafanyie kazi. Mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Rabbu Jalla Jalalu. Kama kuna makosa yamezungumzwa, basi hii ni upungufu wa kibinadamu. Ansanu lana wal kamalu lillah, mapungufu ni yetu sisi na ukamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aidha bin nisyan au kwa kusahau, basi hii tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.